Amesema tangu zamani waumini wa dini ya Kikristo na Kiislamu wamekuwa wakiishi pamoja na kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kijamii bila ya mikwaruzo. Amesema msaada huu wa fedha ambao umekusudiwa kwa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja umekuja wakati mwafaka ambapo serikali imo katika mipango ya kuimarisha huduma zote zinazotolewa hospitalini hapo. Akikabidhi msaada huo wa shilingi milioni 10 kwa makamu wa pili wa rais, Mchungaji Bariki Urasa amesema madhehebu yake ya EFATH hupeleka misaada yake pale inapohitajika.
Imekuwa ni tabia au ni kawaida ya huduma ya Efatha kwamba popote inapokwenda ule uhitaji unapoonekana, mtumishi wa Mungu kwa neema aliyopewa na Mungu anatoa msaada. Amekuwa mwepesi kuwa na mkono wa shirika na pale popote ambapo jamii inahitaji.
Amesema wakati wa ziara wa kiongozi wao mkuu wa EFATH duniani, Mchungaji Josephat Elias Mwingira, aliponana na makamu wa pili wa rais, ameahidi kuisaidia hospitali ya Mnazi Mmoja, ahadi ambayo amekuja kuitekeleza kwa niaba yake. Sherehe fupi ya makabidhiano ya msaada huo ilihudhuriwa pia na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ndugu Asha Ali Abdalla, ambaye kwa niaba ya wizara yake ameahidi kutumia msaada huo kama ilivyokusudiwa.
Na ni matumaini yangu kwamba tutaendelea kushirikiana katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wa Zanzibar. Nawashukuru sana.
Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa pole kwa niaba ya serikali kwa watu wanne wa familia moja waliofariki kufuatia ajali ya moto iliyotokea Fumba, wilaya Magharibi B.
Nikuhakikishieni kwa msiba huu sio kwenu peke yenu, msiba huu ni wetu sote, umetugusa sote. Serikalini umetugusa sana pia, kwa sababu hao ni ndugu zetu, wenetu, kama mlikuwa marehemu wakiwa wanawake, basi wenetu, wanao dada zetu. Kwa hiyo mimi ninachokuombeni ndugu wafiwa, tustahimili, tuwe na subira, Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Naye sheha wa shehia ya Fumba ndugu Mohamed Suleiman kwa niaba ya familia ya marehemu ameishukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwa karibu na wananchi wake wanapopata majanga ya maisha.
Baada ya kusema haya machache, mheshimiwa, labda mimi niishie hapo.
Nikiripoti Hassan Isa, ofisi ya makamu wa pili wa rais.